Tawi la Meru katika kaunti ya Meru wamesema wako nyuma ya Naibu Rais Rigathi Gachagua katika kutafuta amani na kuunganisha viongozi wote wa Mlima Kenya. Aidha, wameomba viongozi wao wa bunge kutounga mkono mswada wa fedha ambao wanasema utawakandamiza wananchi iwapo utapitishwa.
Ndiye chairman wa DAP-Kenya Meru chapter. So kile ambacho tunaomba, tunataka wale viongozi ambao wanajiita ndio viongozi wa Meru, wale ambao wametoka wakatoka Meru tukawachagua wakaenda Nairobi, na kazi yao ni kukaa huko Nairobi, sijui kama ni loitering ambao wanafanya huko Nairobi. Kwa hivyo tunataka kuwahamisha ya kwamba tunawahitaji katika Meru, maana Meru kuna shinda nyingi, kuna vita, kuna kila aina ya mkwaruzano ambao unaendelea Meru.
Tafadhali wanasiasa wetu, ma MP wetu, especially our Meru wetu, MPs wetu wa Meru, pitieni hii kitu na muangalie that hii kitu inatufinya. Ukipata sisi kama wana youth, hii mkipitisha hii finance bill tumeisha. Unapata mwana youth ametafuta pesa pale akakopa pikipiki yake, ukipitisha finance bill hiyo pikipiki analipia mara 7. Inamaanisha kuwa ile kitu yenye anapata kwa siku ni yeye na pikipiki wanagawana. Unapata kuwa pikipiki ndio inachukua pesa mingi ama serikali inachukua pesa mingi kushinda zile ambazo anaachwa nazo. Tafadhali tunaomba wanasiasa wetu, ma MP wetu wote, hii finance bill tafadhali asubuhi mapema itoke hapo.
Meru tunateseka, wanafunzi hawana karo ya shule. Hii CDF imeharibika, wananchi hawana kitu kabisa kabisa. Sasa tunateseka na tunasema wewe ulichaguliwa, jua tunakungoja wakati wa kura. Hii finance bill wewe iangushe mapema. Kwa mambo ya.